Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai mpaka saa hii. Kama mnavyokumbuka, jana tulikuwa na uchaguzi katika jimbo la Siha na uchaguzi ulienda kwa utulivu na amani, lakini ilipofika jioni, wakati tunakwenda kwenye vituo vya kwa ajili ya kukusanya wale mawakala wa chama chetu, nikiwa kwenye kituo katikati ya kituo cha Ngare Nairobi kuelekea Miti Mirefu, gari mbili ambazo zilikuwa zimepaki kwenye barabara, baada ya sisi kupita zilianza kutufuatilia kwa nyuma, na tukaendelea tukiwa kila wakati tulipokuwa tunaongeza mwendo, basi na zenyewe zikawa zinaongeza mwendo. Kwa hiyo tukawa tuna wasiwasi na haya magari. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaendelea na mwendo kuelekea Miti Mirefu, bahati mbaya sana tukahisi sasa sisi tuko mashakani zaidi, hivyo ilibidi kugeuza uelekeo na kuelekea upande wa West Kilimanjaro. Bado gari ziliendelea kutufuata na tukahisi labda hizi gari ni za TANAPA. Lakini pia tulivyokatiza katika eneo la Simba Farm kuelekea Lerangwa, bado gari hizi mbili ziliendelea kutufuata. Ilikuwa Nissan Patrol moja na Land Cruiser Hardtop moja. Baada ya kwenda mbele, tumekatiza kijiji cha Lerangwa kuelekea Kamwanga, hizo gari bado zilikuwa nyuma yetu zinaendelea kutufuata. Sasa bahati mbaya sana, wakati tukiwa kwenye mwendo kasi, tulipata basi ya tairi ya nyuma kwenye gari ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo ilitulazimu kuingia kwenye kamsitu kaliko kwa jirani kwa ajili ya kubadilisha tairi. Lakini tulishauriana tukaona tuzime taa tuangalie haya magari yatafanya nini. Tukaenda mbali kidogo kukaa na magari ili tuone kwamba kama watapita au watatufuata. Bahati nzuri, na ilikuwa ni bahati yetu, yale magari yalipita yote, na kwa sababu kulikuwa na vumbi nyingi hawakuweza kutuona mahali ambapo tulikuwa tumekaa. Tulirudi tukaanza kubadilisha tairi, mimi na mheshimiwa mstahiki meya tulikuwa tunahangaika na driver wetu kubadilisha tairi. Tulifanikiwa kubadilisha tairi, tukashauriana tufanye nini. Actually niseme tu labda bahati nzuri mimi naelewa barabara za West Kilimanjaro vizuri, na niliona kuendelea kufuata uelekeo wa Kamwanga kutokea Tarakea ndiko ambako yale magari yalielekea. Kwa hiyo tulishauriana na nikaona ni vema turudi nyuma ili tutafute uelekeo wa kwenda Longido. Tulipata barabara kwenda Longido. Tuliendesha zaidi ya masaa 3 mpaka tufike Longido, na tulipofika ilikuwa ni usiku mkali. Tukaamua kupumzika Longido ili asubuhi sasa tuweze kutafuta njia nzuri ya kuja Arusha. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli wote ni wazima na mpaka sasa hakuna kati yetu ambaye amejeruhiwa wala kufanyiwa kitu chochote kibaya. Ni masikitiko tu kwamba sasa siasa za Tanzania zinaanza kuwa siasa ambazo wale wasiojua siasa wanaanza kufanya siasa ambazo za kutekana, siasa za kuumizana, na waliokuja nyuma yetu walituambiwa lengo sisi ni kumwagiwa tindikali, lakini hicho hakikutokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tuko salama mpaka sasa hivi, na kama sio mahiri wa dereva wetu kwa kweli tungekuwa sasa hivi tunazungumza mambo mengine. Nimeona tu Watanzania waelewe hilo, na siasa za Tanzania sasa zimebadilika, sio siasa zile za ustahimilivu na uelekeo mzuri kwa mustakabali wa nchi yetu.
Na pengine labda mpaka sasa hivi.
Taarifa za awali, bahati nzuri wakati tunabadilisha tairi, mimi professionally mimi ni safari guide, kwa hiyo najua Land Cruiser matatizo yake. Kwa hiyo nikawa nashirikiana na meya kubadilisha ile tairi. Dereva wetu alikuwa amechoka na kimsingi kuna mahali kama alichanganyikiwa. Kwa hiyo alipata, wakati tunabadilisha tairi, alipata wasaa wa kuandika ujumbe kwa ajili ya kwenda kwa viongozi wetu na kwa ajili ya umma ili waelewe kinachoendelea. Kwa hiyo taarifa za awali zilitolewa kabisa na dereva wetu, na wakati anaandika ni wakati ule ambao tulikuwa tunabadilisha tairi kwenye eneo hilo au kamsitu ambao kako katikati ya Lerangwa na Kamwanga.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi Vijijini Mheshimiwa Kilawila, kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu mimi sikuelewa tuko wapi, kwa sababu kweli jiografia ya Siha kwangu kidogo ni ngumu, lakini nishukuru Mungu kwamba tangu pengine hao watu wametufuatilia tangu mchana. Nakumbuka mara ya mchana ile saa 9 tulikuwa na Mheshimiwa Lema pale Ngare Nairobi, tukarudi Ngome pale Siha, tukamshusha Lema, sisi tukarudi zetu Ngare Nairobi, na lengo letu lilikuwa ni kwenda Miti Mirefu na zile kata zile za kule juu.
Ili kuona kama baada ya wakati wa majumuisho kama kuna shida ya mawakala wetu tuweze kuwaokoa. Lakini hawa magari yametufuatilia kwa namna ambavyo sisi hatukuelewa. Lakini pengine niseme kama alivyosema mwenyekiti, sitaki kuelezea, yeye ameshaeleza, lakini niseme kama Tanzania na nchi yetu imefikia hatua hii, kwanza kwenye uchaguzi wamebadilisha matokeo, mawakala wetu wamekimbizwa kwenye vituo, wametekwa, na baadaye sisi ambao tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba tuko karibu kuhakikisha tunawasaidia yule atakayepata shida, tena tunafuatiliwa, tunataka kutekwa, na kwa kweli nchi imefikia mahali pabaya. Na niseme kwamba siwezi kusema ni nani, lakini ninachokumbuka mara ya mwisho ni kwamba nilimpigia mmoja wa viongozi wa CCM wa Arusha mjini, nikamwambia mbona hizi gari zinaanza nifuatilia ni kama za CCM? Akaniambia yeye, mheshimiwa, wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko Siha. Akaniambia basi tutawapigia simu wasikufuatilie tena kama ni wewe, maana tuna hiyo gari, tunajua watu wanaokufuatilia, tunaomba tutawapigia simu hawatakufuatilia tena. Pengine ni hiyo simu, lakini pengine labda sisi kuingia msituni kwa kuzima taa na ile vumbi yote ndio imetokoa. Lakini niseme kama nchi imefikia mahali hapa, tuko kwenye mazingira ambayo sijui siasa zitaendaje, lakini niseme uchaguzi wa Siha, uchaguzi wa Muriet umenipa mwelekeo mpya wa namna ya kufanya siasa za nchi hii. Sio kwamba nitaacha siasa, kwa sababu siasa ndio kazi yangu na siasa ndio kazi. Mimi nimeanza siasa tangu 99 na huko kote CCM ilikuwepo, matisho yalikuwepo, lakini hatujafikia hiki kiwango. Mimi nasema kwamba nchi imefikia mahali pabaya, na ni kwamba hatushindani tena na vyama, tunashindana na dola, tunashindana na maelekezo. CCM ni kama haipo. Kwa hiyo sioni sababu ya CCM kuwa na katibu wa CCM, kuwa na katibu mwenezi. Sioni kazi yao. Hakuna siasa. Nchi hii imeshaingia kwenye nchi ya dola, yani state owned politics, sio tena siasa zile tulizozoea. Mwaka 99 mimi nimegombea mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, nimekuwa nikishinda. Uchaguzi wa 2015 nimeshinda udiwani nikiwa sipo kwenye kituo cha majumuisho ya kata, nikiwa Longido. Nikatangazwa. Leo hata uwepo hutangazwi. Kwa kweli ni mabadiliko makubwa. Pengine viongozi wetu wakuu wa chama watatupa mwelekeo mpya wa siasa za Tanzania au mwelekeo mpya wa, lakini kinachonitisha ni kwamba nchi imeanza kuzalisha, CCM imeanza kuzalisha vikundi vya kigaidi, vikundi vya kihalifu vya kutesa watu na kuua watu, na pengine watashindwa kuwahudumia hawa watu baada ya uchaguzi. Hawa watu watakuja kugeuka kuwa kero kwenye CCM, watakuwa kero kwa viongozi, wataanza kuwa kikundi cha kihalifu. CCM lazima ijiangalie, wanataka kupeleka wapi nchi, kuteka viongozi
Na.
tu kwamba ni gari za CCM, kwa sababu kwa vyovyote vile hakuna mtu wa chama changu au wa chama chochote au wahalifu wa kawaida kutufuatilia. Mimi nikajua kabisa hawa ni wana CCM, na kwa sababu kama meya mimi na namba za viongozi wa CCM, hasa viongozi wa hata madereva wao nao namba zao, siwezi kuweka sasa hivi ni nani, lakini pengine ufuatiliaji huo ulikoma baada ya kuwajulisha kwamba mbona mnanifuatilia, na wao wakakiri kwamba ni gari zetu, ngoja tuwapigie wahusika, kama meya ndio huko huko, sisi hatuna shida, ngoja tuwaambie kwamba waache. Na hii hapo ndio mahali kagundua hawa kumbe ndio hao hao, kwa sababu wangesema sisi hatupo, lakini wakasema ngoja tuwapigie hao wahusika wasiwafuatilie tena.